Mungu kwa kunipa ujasiri. Nilikuwa na hofu na pia nilikuwa sina amani kwenye maisha. Yaani nilikuwa muda mrefu sijaikuwa na amani kwenye moyo wangu. Cha kwanza namshukuru mwenye nyumba wangu Tumaini Mwakapeje, kanipa moyo wa matumaini na kuniongoza kuja kanisani na kunipa ujasiri wa kwamba kuwa na matumaini, ipo siku Mungu atakupa wepesi. Nilikuwa na ugomvi kwenye familia, mzazi mwenzangu ndiye zaa naye mtoto. Alipokuja Tanzania ni mtu wa Denmark. Kaja Tanzania kulikuwa kuna ugomvi kidogo, lakini sio sana. Akaniambia familia yao ikawa imeniambia, yani usimtafute mwanangu na wala usije ukatutafuta tena. Ila jana asubuhi bibi akanipigia simu akaniambia saa 4 unatakiwa uwe kanisani kwa ajili ya mafundisho ya ubatizo. Nikajiandaa asubuhi nikaja kanisani hapa, tukaingia darasani, tukaomba, tukajiandaa tukaenda baharini kwa ubatizo. Ila nikawa sina, yani siamini na wala sina moyo ule wa kuamini ninachoenda kukifanya. Namshukuru Mungu, baada ya tukio lile nikawa naomba Mungu, naomba unitendee miujiza kwenye huu ubatizo. Naomba unifanyie kitu ambacho sitakaa niamini kwenye maisha yangu. Baada ya hapo tukazamishwa kwenye maji, tukatoka hapo tukaomba maombi, tukafanya maombi. Kurudi hapa kanisani, cha ajabu nikawa nimewasha simu yangu data, wakaanza kunitafuta wote. Kabla sijapokea simu nikasema namshukuru Mungu kwa yote niliyoomba, hatimaye umejibu maombi yangu. Wakaanza kunitafuta na kuniomba samani, na mimi nikasema namshukuru Mungu, naomba Mungu anipe moyo wa matumaini. Wakaendelea na ibada yangu.
Haleluya. Yesu anafanya miujiza ya upatanisho. Palipo na migogoro iliyoshindikana, analeta amani tena kwa kushtukiza. Maana hiyo ilikuwa ni ya kushtukiza. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyo. Analeta upendo, furaha, amani. Na amani si ndani ya anayepokea Roho Mtakatifu peke yake, lakini Roho Mtakatifu anagusa na upande wa pili kuleta upatanishi. Jamani, nani kama Roho Mtakatifu? Nani kama Yesu? Hakuna.
Pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie.
Amina.
Mungu ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.